Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa VOT Media, hujambo na karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Agosti 11, 2023. Langu jina ni Mohammed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko MD6 Mtakatifu. Karibu tukupitishe kunako kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma za magazeti ya Kiswahili katika siku ya hii leo, huku habari kubwa ikiwa ni mkataba wa bandari ambapo mahakama imetupilia mbali mashtaka na madai. Kwa hivyo mkataba umefuata sheria na haujavunja katiba. Moja kwa moja tuanze na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi asubuhi hii leo linaandika kesi ya bandari, korti ya bariki mkataba wa bandari, DP yasema mkataba si batili, hoja za wadai hazina mashiko, yachambua hoja kwa hoja. Habari hii utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu gazeti Mwananchi asubuhi hii leo. Rais Samia namba moja kwa kila Mtanzania. Habari hii ikoje? Utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Vyama vya upinzani vyataka kukata tena rufani kuhusiana na kesi ya bandari. Katoliki polisi jiji kumalizana eneo la Naura. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 5. Mbinu kuepuka uvimbe kwenye kizazi bila athari, utazipata pia mbinu hizi kunako ukurasa wa 14 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti Mwananchi, nikamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya hii leo linaandika korti kuu ya bariki mkataba bandari, kina Mwabukusi wajipanga kukata rufaa. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Nikiachana na gazeti hili moja kwa moja nikamate gazeti Uhuru Vijijini. Gazeti Uhuru Vijijini siku ya hii leo linaandika mkataba wa uwekezaji bandari haujavunja katiba, mahakama imesema hivyo. Muhimbili kuanza upandikizaji wa mimba. Utaisoma habari hii vyema pia kunako ukurasa wa 3 gazeti Uhuru Vijijini. Rais Dr. Samia aweka rekodi huduma za internet. Ikumbukwe jana kulikuwa na uzinduzi wa 5G pale jijini Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni yeye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini alikuwepo waziri wa habari Nape Moses Nnauye, bila kusahau mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alikuwa pale na kubainisha baadhi ya maeneo ambapo internet itakuwa free hapa nchini, ikiwemo maeneo ya hospitali, usafiri wa umma pamoja na masoko. Nikiachana na habari hiyo moja kwa moja nikamate gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Majira asubuhi ya hii leo linaandika mahakama ya bariki mkataba wa bandari, yaamuru mchakato uendelee, yasisitiza hoja za wapeleka maombi hazina mashiko, walalamikaji kutolipwa gharama yoyote. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Mitambo ya kupandikiza mimba yafungwa pale Muhimbili jijini Dar es Salaam. Iko vipi hiyo? Utaisoma vyema habari hii kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Tanzania Malawi wajadili mradi wa umeme Mto Songwe. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 5 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Mtazamaji, maeneo ya internet bure nchini yatajwa. Habari picha hapa yupo waziri wa habari pamoja na mawasiliano Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa kule Mtwara katika jimbo la Mtama. Zaidi ya waandishi 90 wahojiwa wakamatwa kule Iran. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 19. Nikiachana na gazeti hili ni kamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga sauti ya mnyonge siku hii leo linaandika kesi mkataba bandari, mahakama yasema madai hayana mashiko, yatupilia mbali kesi hiyo na kusema mkataba haujakiuka sheria. ACT Wazalendo yataka wavuvi wasikilizwe. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa mwisho gazeti hili. Rais Samia atoa maagizo matano mifumo ya TEHAMA, ataka mifumo yote isomane baina ya taasisi za serikali. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. NEC ajira watendaji uchunguzi zizingatie sifa pamoja na uwezo. Utaisoma habari vyema kunako gazeti wa Machinga. Biteko hakuna Mradi utakaosimama chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakuna mradi wowote ambao utasimama, miradi yote itaendelea kutekelezwa. Amesema hivyo Biteko. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nikamate gazeti Mwanahabari. Gazeti Mwanahabari siku ya hii leo, gazeti bora hili linaandika mahakama yabariki mkataba bandari. Rais Samia ataka mifumo ya tehama taasisi za serikali kusomana. Kiachana na gazeti hilo moja kwa moja ni kamate gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari siku ya hii leo ambalo ndio gazeti la mwisho katika habari za kisiasa pamoja na zile za kijamii, lenyewe linaandika Ngorongoro mambo yameiva, watakaotaka kuhama tayari wamekwisha kujiandikisha na wako tayari kwa ajili ya kuhama katika eneo lile la hifadhi. Serikali yaridhia kuwalipa fidia wahamie maeneo mengine ambayo yametengwa kwa masharti nafuu kabisa. Utaisoma habari vyema kunako gazeti Jamvi la Habari. Wapotoshaji bandari waangukia pua. Gazeti hili linafunga kwa kusema hivyo. Moja kwa moja ni kamate gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani mahususi kabisa kwa habari za michezo. Lenyewe linaandika live kutoka Tanga, mwisho wa ubishi, Simba yaifuata Yanga, Salimu ageuka shujaa wa penalty. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Mwanasport. Maxi Skudu kuoga minoti, Gamondi akipiga mkwara. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Lakini yashusha Mwarabu wa Nabi da, Simba yashusha Mwarabu wa Nabi da. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Simba 4 Singida 2 penalty. Hii ilikuwa ni katika siku ya jana. Nikiachana na gazeti hilo ni kamate gazeti Mwanahabari ukurasa wa mwisho kabisa kwa habari za michezo ama sports. Lenyewe linaandika Yanga yatoa ufafanuzi juu ya jeraha alilopata Skudu, lakini Ahmed Ally hatujapokea malalamiko yoyote kuhusu Firi. Utaisoma habari vyema kunako gazeti hili. Simba kumenyana na Yanga ngao ya hisani. Asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Agosti 11, 2023. Langu jina ni Mohammed bin Yusuf. Usisahau tu tuko na Mama Sabrina Fashion, ndiyo ambaye anatufanya tutambe na kuinua makwapa yetu hapa mbele, kwa sababu yeye ndiye ambaye anatuwezesha katika usafi ule wa nyumbani. Tukitoka nyumbani tunahakikisha wasafi kwa kutumia mataulo ya Mama Sabrina Fashion, lakini vile vile mazuria, mashuka na vitu vingine kama hivyo. Fika katika ofisi zao za mtaa wa Kaluta Posta hapa jijini Mwanza ili uweze kujipatia kile ambacho unastahili. Mimi naitwa Mo bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko MD 6 ya Wabadu wa Katabahu Fakir, tunayeyuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu. Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.